Mimi naitwa Derek, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo, na hii ni hadithi fupi ya kile nilichokikuta kwa mrembo Susan. Ilikuwa likizo ya mwezi wa 8, basi wanafunzi wote walikuwa nyumbani. Hata vyuo vikuu na vile vya kiufundi pia vilikuwa vimefunga. Msikilizaji, nina mshikaji wangu mmoja ambaye mimi humuita ndugu, japo si ndugu watoka nitoke, ila mimi namuita bro, kwani ni mengi tumefanya na Rambo. Naam, likizo ile ya mwezi wa 8 alikuwa amekuja kwangu kwenye chumba nilichokichukua kwa ajili ya masomo, maana nafasi za hostel chuoni zilikuwa zimejaa wakati ule mimi na ripoti. Kwa kuwa Rambo alikuwa anasoma kwenye chuo cha Masinde Muliro kule Kakamega, nilimwambia aje Nairobi, wakati shule zitafunguliwa atarudi ili aendelee na masomo yake. Tulikuwa tumekaa na Rambo yapata wiki 2 hivi. Siku moja tulikuwa tunatoka sokoni kwa ajili ya kutafuta mboga, maana asili yetu sisi twapenda ugali sana. Tulipofika karibu na nyumba yangu, Rambo alikuwa mbele, kwa hivyo alitangulia akaenda hadi akaingia chumbani. Mimi kwa kuwa nilikuwa natembea polepole, nilimwona mwanadada mmoja amesimama huku amejikumbatia, ungedhani pengine ni kuku kapigwa na mvua. Nilisongea alipokuwa na nikamuuliza, mbona umesimama nje bila jacket wala nguo yoyote ya baridi, na huku nje kuna baridi kali sana? Kwa kweli binti yule alikuwa anatetemeka huku anatokwa na machozi, na maana alikuwa amelemewa sana. Alitabasamu kisha akanijibu, kuna mtu nasubiri hapa. Oh, twende kwangu basi, baridi hii ni kali mno, haswa kwa binti mrembo kama wewe. Nyumba yangu ndo ile pale, nilimwambia huku namuonyesha nyumba yangu. Alicheka kisha akasema, asanti, ila niko sawa. Waitwa nani pengine? Naitwa Susan. Oh, Susan, mimi naitwa Derek. Nafurahi kukufahamu. Asanti, nimefurahi pia. Na hapo unamsubiri nani? Nilifuatisha swali. Ah, namsubiri jamaa mmoja anafanya kazi KNEC ili anipe makaratasi ya mtihani wa kitaifa ambao tunaenda kuufanya next term. Msikilizaji, KNEC ni bodi inayosimamia masuala ya mitihani nchini Kenya. Nilicheka ukijeli kisha nikamuuliza, ina maana kwamba wewe ni mwanafunzi? Ndiyo, niko kidato cha 4, nafanya mtihani wa mwisho Novemba. Kwa hivyo hii ni leakage unasubiri hapa, ndio? Naam, wajua mtihani si rahisi vile. Susan aliniambia kwamba walikuwa wameahidiana na huyo jamaa kwamba atampa shilingi 5,000 ili apate package yote ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka ule wa 2023. Nilijitambulisha kwa Susan nikamwambia kuwa mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu na siamini sana kwa maneno ya leakage, na pia ni mapema sana, sidhani hata kama mtihani yenyewe ishafunguliwa. Niliendelea nikamwambia kwamba watu wa vyeo kwenye bodi hiyo ya KNEC ni nadra sana wafanye mambo kama yale. Huyu unayemsubiri pengine hata ni msafishaji tu huko, na sasa anataka kukutapeli. Susan alionekana kuniamini na akaniuliza nifanye nini, na huku kila mtu ana matumaini makubwa sana kwangu, na isitoshe wanafunzi wenzangu shuleni kipindi tunafunga walijipiga vifua vifua sana jinsi watakavyorudi na Mwakenya. Ah, unasoma shule gani? Nasoma Butere Girls. Oh, unasoma Butere. Msikilizaji, nilifurahi sana kwa sababu shule aliyokuwa anasoma Susan huko ndiko nilizaliwa. Nilimwambia Susan siri ni kujiamini, kudurusu sana ila kwa makini. Nilimpa historia fupi jinsi nilivyofanya ndio angalau nikafaulu, na binti yule akafurahi sana. Kwa hivyo utaendelea kumsubiri huyo jamaa au la? Wacha niende nyumbani, hata mwenyewe ameniweka hapa sana, ni kama hata haji. Ila asante sana kaka kwa ushauri. Karibu sana. Ungekuwa na simu tungezungumza zaidi. Sina simu kwa sasa, ila naweza nikakupa namba ya dadangu mkubwa, natumia na yeye. Nilichukua namba zake za simu kisha akaenda zake. Niliingia kwa nyumba na nikamkuta Rambo tayari ametengeneza ugali. Aliniangalia na akacheka, bro, hujaacha kuwachinja? Mimi nilicheka nikamwambia Rambo nilikuwa nazungumza tu na binti ambaye anahitaji usaidizi sana. Kwa kweli msikilizaji, sikuwa na dhamira ya kumtongoza Susan, japo alikuwa mrembo kweli kweli. Ukimtazama kwa haraka unaweza dhani ni yule binti aliigiza kwenye kipindi maarufu sana cha Zora. Nilimpigia usiku ule, bahati nzuri akashika na tukaelewana tukutane kesho yake ili tuzungumze zaidi. Msikilizaji, siku iliyofuata jioni yake Susan alikuja hadi kwangu na tukazungumza sana. Alinieleza mambo mengi sana na akanielimisha kuwa hata masomo yake kuna wadhamini wanaosimamia. Nilifurahishwa sana na huyu binti jinsi alivyokuwa anazungumza, very sharp. She is intelligent, yani kila kitu kwake kilinivutia tu. Wiki 2 zilizokuwa zimesalia basi tukaweka Ya kukutana na Susan kila siku. Siku moja nikajipata natamani kuwa na Susan kimapenzi. Nilimuuliza ikiwa alikuwa na boyfriend na akaniambia hajawahi wazia swala hilo. Alinieleza kuwa bado alikuwa na hifadhi ubikra wake na mwanaume atakaye uvunja basi ndiye atakaye muoa. Nilimnyanyua Susan na kumkumbatia, ila alinikumbatia kidogo na akaruka kutoka mikononi mwangu. Nilimtazama na kisha nikasema, nimetokea kukupenda sana Susan, ila nitasubiri umalize shule kisha tulifurahikie penzi letu. Alitabasamu kisha akaniambia kuwa atakapotoka shuleni basi ni mimi atatafuta wa kwanza. Naam, siku ya wanafunzi kurudi shuleni iliwadia, kisha Susan akaja kuniaga na kuenda zake. Mtihani wao wa kitaifa ulipoanza, nilikuwa makini sana na timetable yao. Siku yao ya mwisho tu kufika, nilijua kuwa Susan atarejea na kunitafuta. Ilipita wiki baada ya wanafunzi kumaliza mtihani wa kidato cha 4, ila sikumuona Susan wala hakupiga simu. Niliingiwa baridi ya ise. Msikilizaji, nilimpigia kisha ikapokelewa na mwanaume. Kwani anaweza kuwa ametoka tu hivi shule na akapata boyfriend? Moyo ulinipiga mbio, ila nilijikaza kuzungumza. Hello, habari yako? Nataka kuzungumza na Susan. Oh, Susan yuko kwa nyumba nami niko mbali. Wacha nikirudi nitampa simu, okay? Kumbe yule mwanaume alikuwa babake Susan. Kwa kweli Susan aliweza kunipigia mida ya saa 3 usiku. Nilikuwa na furaha sana, nilimchangamkia ila yeye hakuchangamka. Alikuja kwangu siku 2 baadaye, tukawa tunapiga tu story. Wakati huo nilikuwa najitahidi sana kumpeleka kwenye ulimwengu wa mahaba, ila akawa anakaza tu, ananitazama kama mwanaume mwenzake. Niliingiwa na wasiwasi msikilizaji. Siku ya pili alivyokuja kwangu, siku hii nilipanga kumfanyia kila kitu anachofanyiwa mwanamke ili nikaweze kuuvunja ubikra alioniambia nao. Kwa kweli nilimpokea kwa furaha sana na sikutaka kuwa na pupa. Tulizungumza kisha mwanajeshi wangu akasimama ghafla. Nilimshika kifuani ili nipime chuchu zake, lakini aliruka kana kwamba anachomwa na maji ya moto. Nilisimama na kumfuata. Nilimkumbatia tena kwa nguvu kisha nikaanza kumpapasa papasa, ila huyu binti hakuwa na hisia hata kidogo. I say, nilifanya juhudi zote ila Susan akawa amenikodolea tu macho kama mwanaume mwenzangu. Hata nikateremsha mkono wangu ili nishike uke wake ila hakushtuka. Niliingiwa na baridi msikilizaji. Mwanajeshi wangu akaacha kiherehere na akatulia ji. Niliogopa sana, hivi huyu atakuwa mwanamke kweli? Mwanamke yupi hana hisia na mwanaume? Niliketi kitandani huku nikiwaza, kwani Susan atakuwa mwanamke wa aina gani? Alinitazama kisha akaanza kulia. Nilipotaka kujua kilichomuliza aliniambia, Derek, ili hauwezi elewa, na akaondoka. Kwa kweli hisia zangu zilianza kuisha kwa sababu mwanamke yupi ambaye unatazamana kama mwanaume? Nilichukia sana. Hakika kuna siku tutakatia hadi na waume wenzetu bila kujua. Ila Susan alikuwa mrembo sana, viungo vyote anavyostahili kuwa navyo mwanamke Susan anavyo. Usiku ule msikilizaji, nilipata ujumbe kutoka kwake ukawa unasomeka hivi: sijawahi kuwa na hisia na mwanaume ila wewe pekee. Nikadhani pengine nitaondokea hali yangu na niwe mwanamke kamili. Najutia sana kuingia kwenye ujinga unaonifanya sasa hivi nisihisi mwanaume yeyote. Nilikupenda sana Derek, ila nashindwa. Mimi ni lesbian. Niliusoma ujumbe ule bila kuamini msikilizaji. Alifuatisha ujumbe mwingine: kama unaona aibu kuwa na namba ya lesbian kwa simu yako, naomba udelete na unisahau. Nilishtuka sana, nikataka kujua ni lini na vipi na nani aliyemshauri ndo akawa lesbian. Nilipiga namba yake ila alikuwa shani block. Nilitamani kujua kwao ili niende moja kwa moja nizungumze naye, ila ndo hivyo. Najitahidi msikilizaji nimpate Susan anieleze ni vipi na ni lini alianza kuwa lesbian na alianza akiwa na umri wa miaka ngapi, kwa sababu wakati huu ana miaka 19 tu. Susan mwenyewe anasema anatamani sana hali hii imwondokee ili awe mwanamke kamili, ila anashindwa. Anakiri kwamba anajutia. Je, wadhani kwamba Susan ana nafasi ya kutoka kwenye hali hiyo? Ikiwa nitafaulu kumpata na kupiga naye story ni jinsi gani alianza haya maneno, basi nitakuwa nakuletea sehemu ya pili ya mrembo Susan. Naam, hadithi hii tamu imetungwa na kuandaliwa na Jackson Alwang'a. Kumbuka kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Kumbuka hii ni Halisi Kenya.